الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة القرآن، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. الحمد لله، mshukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala, shpero tawfiqi, shpero uhayi, shpero uzima, maka mzima upisiro makayana wakati kama uya waliko chondoko shisimamo mahala kama hii umri maka mzima upungiro. Satena zintu zingine za muhimu muntu kukumbuka makayana wawaliko wantu wasishisalo nao washifungo nasi lero mukabrini kao Mujitu arahemu kasiza jannatul firdaus al-a'la. Wako wengine wako mero mezi wa Ramadhani lakini hawapati umri wao kumaliza Ramadhani. Makayana hapa hapa nakumbuka shtomo khutba mjana waliko hapa mbelea baada kulawa hapa masaa mawili tujisio takriban shikasize kwa yeye waliko file ni ada ama ni ndio ije madamu misisi wehisi ni mezikamu ni makakamu ni masaakamu ya kusalilo katika umri huo. Ndio kila munti yaweta kuondoko chintu cha kanda kuondoka kurasha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuondoka mbele mshukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani. Shukura Mujitu jemperomi uhayino ndrero ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Akurudoni kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam tena kukumbusha ewe maadamu. Mara nyingi mtu hulala kadhulmu dhulme menziwe, mara nyingi uje tanakodha naye, mara nyingi lakini kila masku sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwawe khtawadha kulala kalwavulo la kubli jisawe takulazo kabrini kako kaina ya Mujitu kumbusha ruhu yo kuamina kufa bismika allahumma amutu wa ahya moja kainayo misa na kifilila na ni hakika wa mtu kulalo ni kama filo chimeka mtu hapa lele na wapili file chiwalangala khadiri kwa langanya ila chimdara ama ummekele simu na ummekele simu ichiwa inakuboloa uhatambuli na uhatambuli ama ulele file ulele ufile katika hospitali ka uhafakati sasa hako bae. Sasa tena ya alahbabu fillah, watu wema pisiro mbele yetu ndio mifano mema, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye siku ni qudwa hasana yitu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Salafuna salih katika mezi ya khairi na kabilowa Ramadhani wachoondoka kabla yao kuondoka koma muda miezi sita wachimnomba Mujitu subhanahu wa ta'ala, Allahumma ballighna Ramadan, mojash komeze Ramadhani. Baada Mujitu subhanahu wa ta'ala kuondoka kwa wakomeze mezi wa Ramadhani, Ramadhani takoma isa ukomenziwo mara hakomi bantakpata ifilile Mujitu na mrehemu isawe chiwawe ondoshele pete chintu cha kanda nanko cha kuromba Mujitu na kupa afia komenziwo nakhtamana kuya sala tarawih ndumo hospitaleni hakhadiri ni taabani nakhtamana kufunga hana khadira. Isa tena ni moi katika neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala chiwaye kukomeze oyo mezi wa Ramadhani chimaliza nanko na afia. Hizo ni neema mbili mazizi na sala shukuroa. Baada ya hapo wakokamu wakomero Ramadhani wanayo afia, lakini Mujitu takuwapa tawfiki ya kufanya ibada. Mujitu subhanahu wa ta'ala tuwaye kupele tawfiki sala zontano na kudora Qur'ani na kisoma na kifungila rebele ruhu kila ya Mujitu kufaramilo na kufanya ya Mujitu kurebero na kurebtama ni neema nkulu za Mujitu subhanahu wa ta'ala, ni tawfiki lazoka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ukomenzi wa suyu na kufanya mujahara na kuja naye nayo afia ni mwezi wa Ramadhani, naye ni muntu tukilo la ilaha illa Allah na kuondoka na kuja hata na mjali muntu. Mtume sallallahu alaihi wasallam dire kullu ummati muafa illa almujahirin, ummati wa wote watakhsamihuwa muntu chondoka cha toba chondoka Mujitu subhanahu wa ta'ala, lakini katika watu toba yao so sahali samihwani mujahirin ni muntu Mujitu chimbona nasibuye Malaika awa chaandika nasibu yao. Watu wote chimbona kuamini kufanya maasiya mujahara afanywa hana mjali mtu kabisa, ni hatari. Sambele mujitu subhanahu wa ta'ala iyo yekhukomeze, alhamdulillah ni neema, mshukure mujitu. Chimaliza ondoshele khupele afia, mshukure mujitu. Chimaliza khupele tawfiki ya kufanya hizi ibada zinafanywa katika mwezi wa Ramadhani, mshukure mujitu subhanahu wa ta'ala. Ramadhani mwezi wa khairi, Ramadhani ni mwezi wishikiza Qur'ani, Ramadhani ni mwezi wa tarawihi, Ramadhani kila masku mujitu subhanahu wa ta'ala, walillahi utaqa'u minan nar, hula wantu hurina mulo mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu isilawe Ramadhani illa nasi jila sila hurina mulo. Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam adile fihi laylatun khairun min alf shahrin, karka zawadi menewe jalla jalaluhu zaihu wapo watanawe wajawadadhareto ni masku mamoi takuwapo kwao fanyize ibada ya miaka 83 na miezi 4 takriban. Nako ka hikma ondoshele menewe weshere akhiri akhiri kakhsani oyo maadamu mbele onyesha dadhalio chukuone dadhalio kwawe histahiqa ondoka kwawe nakhpowa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man hurima khairaha faqad hurim, muntu takuondoko takuharimilowa izije khairi za mezi wa Ramadhani ama izije khairi za Lailatul Qadri faqad hurim, hakika oyo khasarete duniani na akhira. Ndio wanazuoni adire karka Ramadhani wantu ni lamna mbili, ukomoi ni marhumun oyo rahmela langalila na ito ya rahma na mujitu subhanahu wa ta'ala, taksamihu dhambize takughafirilowa takuondoka takulatoa hurin marhumun rahmela na mujitu subhanahu wa ta'ala. Uko mingine mghadhabishize mujitu subhanahu wa ta'ala, oyo takuwa ni karka mahrumun harimilila neema za mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa mujitu baadi yaye kukomeza komere neema siha afia tawfiki na kufanya ibada chintu cha kandra. Hii ni jima ya kandra ya Ramadhani, chintu cha kandra ayu alahbabu fillah ni kuwawe mbele mshukura mujitu subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi huliwala muntu kuondoka mshukura mujitu subhanahu wa ta'ala menewe hadiri wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, shikamanishize shukri kiwawe rasula mazaidi khairati zingine kwao zinakuvutika na kupata shukuri mujitu subhanahu wa ta'ala. Mara nyingine maadamu uliwala man la yashkuru alqalila la yashkuru alkathir, wetu habumo hizi komene mbele tunashukura na hata kwa Lailatul Qadri mara iko shukura. Sasa ni muhimu mtu kwa aina kuondoka na mshukura mujitu subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika fadhila nkulunkulu za Allah subhanahu wa ta'ala. Chimaliza takuona katika ibada mujitu subhanahu wa ta'ala, takuona hija mbilani man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummuhu, muntu takuondokota kuhijo takhfanyo jissa menewe mujitu faramilo rashizo sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam takulana na wantu fanyize jissa inasulowa raja'a ka yawmi waladathu ummuhu. Ama alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam dhukuri isa muntu shifanya hii takuondoka takhpata hii. Qur'ani chisoma la aqulu alif lam mim harf. Mtume sallallahu alaihi wasallam hada alif lam mim kuna harfu moja, alifu ni harfu, lamu ni harfu, mimu ni harfu. Chimaliza alhasanatu bi'ashri amthaliha, moi ka ikumi. Wallahu yudha'ifu liman yasha, mujitu waina suluhum peleka hata 700 na zaidi. Isa tena takuona lakini mudayo yilo karka somu menewe jalla jalaluhu nasbati lile ruhuye hadire as-sawmu li wa ana ajzi bihi, saumu ndakami takuwalatila hata malaika we kwa watakuondoka watakaandika thawabu ze. Ni kama muntu meshele muntu khawanyiriza kila mona mawanyiriza na mawanyiriza nampa nampa, lakini moi ilo mambie fulani chia mingize ndani presidente yemenewe na sulompa sachiwaina kwa pawantu dolari 10 10 hudhani kwa hiyo presidente atakupa 10 we mkira khulatila 10,000 wada omi nampenda oyo ni menza wachimona maana wa fulani ile oyo ni maana wa menza wanatiramini mlipe maanaye sio jisawenzi wa nakupoi 10 10 madama nasbati ruhiyo presidente takuwa wewe jako na filatila skuru ufilatili kwa ina kupantano ama 10 menewe jalla jalaluhu na kuhada as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Na sababu ya ayeto mero menewe subhanahu wa ta'ala hadire yad'u shahwatahu wa ta'amahu, Hadire si zintu za halali muntu mai kuna mai sio khamri, mai ni halali, lakini khurebele khambile muda wakati fulani iwa ichilawa fijiri ama madini wa pili hata iwa ishpotera lataka ajili ya meraradhiza khufanyirize kuwawe sidare takondoka we lasile chakuja isa muntu ile mara anafanya makazi tawala mara iwa ikari taabani sayamai nakhtamana kuna na kulataka ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Lima la naiskuneshe mai sharbatan hani'atan la tadma'u ba'daha abada. Mujitu takunesha jannani chakuja na kulata chakuja si mandra zijo mtele pasta ni adhi, lakini akambilo wakati fulani hata wakati fulani menewe jalla jalaluhu khondolele sidare chondoka lau chuja takhpata madhambi min alkabair katika mwezi wa Ramadhani chiwawe tuna isma udhri. Isa tena na yingine menewe jalla jalaluhu na kuhada wayada'u shahwatahu kulata izije shahwa zake suyumukeomba halali nayo wana imonikaha katikinu kila chintu, lakini ambila sa afurani hata sa afurani simdare mukeo hata kama awe namtamana kiasi gani silale naye na lau chondoka chiwawele naye kakhasti ambila kuwekele kafaratul uzma siku 60 zirashmenyo ama itqu raqaba ama siku 60 zirashmenyo ama takulisha watu 60 za halal, lakini chilata zote kwa ajili ya kumera radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na somo na kambilioni katika ibada ije ntakuhutambulo kuwawe na kufanya ibada hiyo ila mujitu subhanahu wa ta'ala. Hija wechenda kila mora shmenye na watu wanakuona na kufanya hija na kufanya tawafu kila chintu somo la zaka oyo mtu awe nampo na kupokea kila chintu chisala msikitini na kusala na watu, lakini miisa chingira choroni chipiga makopa mawili matatu ya mai nata kumbono illa Allah ikhlasi na kuona menewe jalla jalaluhu kuwawe ni wena mujitu subhanahu wa ta'ala mai lasile chakuja lasile mukeo tunamdara kwa ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hadiri lisaimi farhatan, uyu muntu nafungo ondoshero la siro iziki ajili ya mujitu farhatan, tanapata furaha mara mbili. Furaha mara ya kanda aya marungo mudayo hukauko shikoma mpaka ironi kandana na oni mudawe takondroko takiatiro mai takondroko takhtiro chakuja hufuraha marungo. Ndio takuona katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chirombo muntu sulowa kudadhala takulomba amo iyo wakati wawe takumaliza konda chintu Allahumma inni laka sumtu wepeke tu moja na wewe shuhudilile kwa msikudara chintu rasi chakuja rasi mai kwa ajili hiyo moja na kumera radhizo. Wa ala rizqika aftartu, na hizi riziki hizi zami hata na kujoni neema kakowe aftartu mfuturile. Dhahaba dhama'u, oni yami bana wakati oyo wote yondoshere. Wabtalat al'uruq, hinzizi zaka zote sikaushiro kamai lero zorowene. Wathabbata al-ajru insha Allah, ajri zaka zami fanyizo ka ajili moja insha Allah mekelele mahala. Furaha ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada ya ujamuntu na kufungo la siro zote kwa ajili ya radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala, ni siku ya ayata kuondoko kudirkamana na mujitu subhanahu wa ta'ala. Ondoshele katika janna fanyize milango minane, mlango moi khasa fanyizo hadile huyu watakingio ni watu ufungo peke Ar-Rayyan hadire chimaliza wenye kufunga hadire hawaingili mtu mwingine hapo. Mujitu tunachingiza hapo insha Allah taala. Ayuha alahbabu fillah, ni mezi wa khairi, mezi wa baraka, wantu hushindamana kazintu ningi, lakini nakambilowa katika khairi lazima nasi kuondoka kudadharata shindamana. Menewe jalla jalaluhu katika Qur'ani wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wanashindamana wenye kushindamana, ahlul khairi wachishindamana. Awajichina Imamu Shafi'i mudai wa ondoshero wa wenu kama china Sidina Uthmani rakaaye ya witri chondoko chimalizo Qur'ani zimaye. Lima la na ina kwa danamichi za kufanya kila masku chondoka chimaliza Qur'ani zima Imam Shafi'i, kila munti chimaliza Qur'ani zimaye. Manzo wa Ramadhani ishtirania kuami Ramadhani hii insha Allah taala, kila munti takumaliza moi na masku moi Ramadhani siku 30 60 chimalizo. Nasi china kabilowa karka jawabu za dunia wechi wawe na sulam shukura mujitu mnangali ujewantini Mtume sallallahu alaihi wasallam, unzuru ila man huwa asfala minkum.
Nangali uje wantini wewe kuona michi gari ichi nacho kila mara dibu china kundiba ukomenziwa hata baskili ntanayo tamshukura mujitu ama na kwa michi baskili ichi tu itakuja ukomenziwa ni chiguru na khadira takineza baskili wewe kwa damina ukulumoyo ukomenziwa na tambala maskini wewe ona tambala shala na khadira kula nyumbani kake hata kenda kulomba ukomenziwa ni kama anama uko chilini tamshukura mujitu subhanahu wa ta'ala. Lakini jawabu za akhira mbila simnangalie uje wantini wantini kaslani takhambia we alhamdulillah mbea tajuzun tatu samere mi hata kufungura sikufungura. Simnangalie oyo, mnangalie Imam Shafi'i, mnangalie Saidina Uthmani sendeka awadha wa hapo inasaloka juzu miru na kishfura. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sayyida Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, Mtume sallallahu alayhi wasallam uje dhambizi ghafirilila izijispisiruna zinakuyo mpaka mukewe mhurumilile menelele rahma menelele mambile mbona nakufanya ruhu yo hali hii nawe samehela madhambi yo. Hadireni habibu rahmani sallallahu alayhi wasallam hadiri afala akunu abdan shakura si visomtana ondoshero neema izo za mujitu mpelo nami kamshukura mujitu subhanahu wa ta'ala. Sasa tena jawabu za akhira lazima chimnangale ujewa ilu Mtume sallallahu alayhi wasallam chisimamo kuwaye chisimamo mpaka miru chifura chiwanaweka peji moi na kusomoa katika sala sondoke kwa wah hapo msenri saloka juzu hapo ya hichi na Saidina Uthman achimaliza Qur'ani zimai katika rakaa wechi wawe katika rakaa 20 kamu na kumaliza juzu moi sini ukaslani oyo, lakini alhamdulillah chimnangala uje kwa yaka alhamdulillah juzu ya menish khadara haidibi insha Allah. Wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, moi karka hikma na moi karka ije wantu wema wahadiri ni suhbatu saliha meremenza mema karka Ramadhani takondoko takhuvuto karka khairi bigile simu menza hai somele khadarai min somele juzu 15 niko takulangala ruhu yo misaba la tanusukume hata ikumi kome takhambira alhamdulillah mbimerero lakini rapi lakini misikitini spendi Ramadhani sala jamaa hata moi kungafa alhamdulillah minami hata ya fijiri nondo kindirke. Lakini menza movu ya akhi tartibu tu ya wana salo tarawih takuzijiza akhiri tu si alhamdulillah wembe hata za fardhi mbe chinakhtomola shingoni si mara takhondola babil kulia katika khairati menza movu kupeleka mahala mbovu ama menza ni chirenza sio menza chirenza ni uje kupeleka mahala mbovu mahala za mujitu aridhikiri subhanahu wa ta'ala siku za khairi iyowe kalanta tu misikitini chizafanya isma chintu ikhtirania tu ya itikafu na kandikilwa thawabu kasani muntu ondoko kanto zibarazani kasani zibarazani izo na kuondoko na nkona mkodondro islamu siku za khairi iza Ramadhani ni khatari insha Allah lazima chidadharate katika khutba yeo ya Jima insha Allah taala zintu muhimu takuwa inakodhero ni amali gani sura za mujitu subhanahu wa ta'ala hupendo katika mwezi wa Ramadhani. Taku chintu chisura ayu alahbabu fillah kama we leo nakenda Dubai ama nakenda Saudia muntu khambila duka fulani fulani hapo zombo huzoan originale kabe ya rakhisi zombo zisura ni mtu uje huzo hendi mahala zingine tafakata hapo nayo ntaku chintu chisura muntu kiwa amali Ramadhani ni nyingi ziko muntu khadra kufanya ni zimpi menewe jalla jalaluhu thawabu zeni nyingi ndadharate hizo yakandra mbele ni mwezi wa saumu. Saumu ni fardhi. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mbele menewe hadire mfanyiriza fardhi chimaliza na kishkumbusha kama kutiba ala alladhina min qablikum wa waliko ummati wa waliko kabla yenu washfunga basi stiewe wechambilo dayura hii mpia ila zero inakuuluka iko kupigana nanti inakujariboa takhtia lakini chambilo dayura muda miaka 20 50 huruka takiingia takulala bi khabar dari kasani tunakhtia watu kabla ya panzilo sio dibu. Chimaliza menewe jalla jalaluhu aya ya pili turashirizo hadiri ayaman ma'dudat ni siku za kuwaranga tu ni siku za sabata leo tarikhi ne vingine ni tano na kabiloa ni siku za kuwaranga jisa somu ni siku za kuwaranga ndua nawe umriwo ni siku za kuwaranga siku za kuwaranga tu. Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma Mtume sallallahu alaihi wasallam mambire kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil Nawe ni kama marti tu, marti huwa mahala hiyo ni kama moi shekhe ondoshewe alikuwa nakufungura hadire enzelewe menzao enzele dube enzelo uko hotelini ishkilile we ni marti hapo nakanta siku mbili siku tatu ondoshele mambile ya akhimi tukile pesa ningi kabati izi ziko misispendi mbadilila choro chimo ichi cha hotelini ichi nasula khtilosh pia chili ichi mina sula kubadililo khtilosh pia tala izi nasula khtilo za ghali khambira be menzao ni ijinire we yebe apa uko siku tatu tu na nkoso yako we na kuondoka tahadirai kuya pesa zote takhteza hapa nawe umri wonijisio sondoke kwawe karka dunia kwawe nakhteleza kila chintu hapa lakini akhira kuna chintu jidadhalata inshallah taala. Ibada ya kanda mujitu subhanahu wa ta'ala upendo ni saumu katika mwezi wa Ramadhani, lakini saumu irashmenye na sala. Sala na kambiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni chintu cha kanda cha mtu taksabatoa siku ya kiyama ni sala. Sala chiwawe liwanile ibada zingine zote takuliwana, lakini chiwawe katika sala ondoshele ina upungufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam dire mujitu subhanahu wa ta'ala tukwambia malaika endramera ni sunna za tara kawatirani chiwawe hata sunna tunazo umo mkononi. Sasa tena sala, as-salatu ala waqtiha ridha Allah, mtu kuondoka sala ka wakati kudora salaze. Wengine atakubigira katika masuala na kuzo shekhi michi wa mis nakufunga lakini misi salli somu ya takhtakhabalowa tie mujitu mtie iblisi izemsujudira maadamu izo pete jahannamu iyo yote we kila munti ni rakaa sabata ashara sala tano ni mara 38 na kizomsujudira mujitu subhanahu wa ta'ala. Tiye mujitu mtiye kaifa bechiwa umri ukhusalilo ni siku 4 ni siku 5 na kizo tasa tunasala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kilma za akhiri za umriwe ni as-salatu as-salah, Allah Allah sala, Allah Allah ummati ya sala, stezeni na sala na sala ngala Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu subhanahu wa ta'ala izi ibada zingine hija, somu, zaka, mtumile Jibrili ondoshero mnetelelo Saidina Jibril, lakini muda sala mujitu subhanahu wa ta'ala mtete Mtume sallallahu alaihi wasallam mesherembeleye mpero zawadi tala wapelekele ummatio kodhere na mujitu subhanahu wa ta'ala katika mi'raji hiyo isa tena minawe mi'raji yitu kasi kodha na mujitu nikiingia katika sala we mudawe na kondoko na ombe mujitu iyyaka na'budu na kodhana nani we peke moja si na kuabudilo ihdina sirata almustaqim chilongolo sindira tosani na kodhana nani Allah subhanahu wa ta'ala. Ondoshele enzele sujuda ondoshele rabbi ighfirli warhamni wajbur na kodhana nani mojan ghafirila dhambi zami mojan rehemami na kodhana nani Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada nyingine katika mwezi huyu ni sabri. Sabri husulowa sabri wanazione walangajizo mahala tatu, sabrun ala taa, sabrun ala taa ikuondoka kalanta kandala kuondoka kalanta kaoni kuondoka kubla tamukeo wa halali inakhsulowa sabri mpaka moi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam imilile Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia ya Rasulullah min halikishire nifanyizeni munti wa Ramadhani ndele na mke wami maadamu nasulo sabri ndio mpaka hiyo kafaratul uzma ile kaapo hiyo mingi oni taabani inasulo sabrun ala taa sabrun ala almasiya na kuona wenzi wana kuhamata watu wenzi wanafanya zintu ziwovu kuondoka sawarata we malipo kama mujitu. Sabri lamna zote hupatikana katika mwezi wa Ramadhani. Na moi katika ibada sura na kabiloa ni qiyamul layl mbele Ramadhani choondoka shifunga ishikamanishizana zintu ziwili imanan wa ihtisaban. Man sama ramadana imanan wa ihtisaban, kuamina minile mujitu subhanahu wa ta'ala fanyizomi fardhi mino ndo sherehe hadire labbaik ihtisaban ajriza mina kulinda kamujitu subhanahu wa ta'ala, sina kulinda ka isma mutu na kulinda mujitu subhanahu wa ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ni mahaba gani mujitu subhanahu wa ta'ala mpendo mtaanawe miaka 60 70 fanyizo ondoshere rashirize tauba na somo madhambi yote yaburubushiza. So tujisio mujitu subhanahu wa ta'ala chondoka chiwawe ni kakalilla fanyizo haondoki kiyaburbusha tu hadire ulaika yubaddilu sayiatihim hasanat yubaddilu Allah sayiatihim hasanat mujitu tahtara midhambi takebardila takefanya zema zinawe kuondoka kutia jannani.
Sasa tena ibada nyingine ya Mujitu subhanahu wa ta'ala hupendo katika mwezi wa Ramadhani husulo mtu kudadhalata ni qiyamul layl, kuondoka masku wawe na kusimama mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na qiyamul layl hapa wanakuado ya Ramadhani wanazioni ni tarawihe, wawe na kudadhalata insha Allah ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani Mujitu subhanahu wa ta'ala den wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Maqaman mahmuda ni daraja nkuru. Sasa tena qiyamul layl nayo ajirize Mtume sallallahu alaihi wasallam adeni man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa madhambi yake shiwaye na kusimama qiyam. Moi katika ibada za Mujitu subhanahu wa ta'ala hispendo katika mwezi ya Ramadhani ni qiyamul layl, muntu kuwaina ikhtilania insha Allah ta'ala mikuwa mbele ya kanda sala za tano takudadhala takizisala, ya pili takudadhala takizisala misikitini, ya tatu takurashiriza sunna sunna takurashirizo chimaliza tarawih silat kudadhalata insha Allah taala Mujitu subhanahu wa ta'ala kughafirila dhambi ni katika yayo upendo subhanahu wa ta'ala. Ibada nyingine ya Mujitu subhanahu wa ta'ala upendo katika Ramadhani ni qira'atul Qur'an, ni mezi Qur'ani ishikiziza katiki chiwawe husomi Ramadhani Qur'ani tasoma lini? Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna anzalnahu fi lailatil qadr shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran, ni mezi Qur'ani ishikiziza katike wawe na kudadhalata yo Qur'ani na kisoma na kudadhalata na tadabburila na kudadhalata na kutumikila za Qur'ani sana kufaramo insha Allah taala takuwa min alfaizina. Hata chiwawe na wakati kalam takasa tu kasa Qur'ani ni thawabu ni ajri nkuru ni mezi wa Qur'ani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam Saidina Jibrili chishkila chondoka chisoma naye Qur'ani. Sasa ni mezi wa Qur'ani Mujitu subhanahu wa ta'ala hupendo lazima kuasi chena kuondoka chena kudaimila. Yingine katika zintu za Mujitu subhanahu wa ta'ala upendo katika mwezi wa Ramadhani ni mtu kuondoka khtomora katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ziko nyingi za mtu utajua khtomora, ziko moiti za khtomora takuadhibiwa na Mujitu nao ni zaka ni fardhi, lazima kwawe na kuondoka na khtomora, wala sio lazima tukua ni Ramadhani chwa ikingile wakati huo hiyo hauli yako ni Ramadhani wawe na kudata khtomora. Ziko zakatul fitri usulu khtomolowa nayo ni fardhi, lazima kuondoka khtomora. Lakini ziko sadaka zingine mtu kuondoka it'amu ta'am, kulisha watu na suratu lillahi ta'ala mikulisha watu. Qur'ani dhukurileni katika suratul Insani dile wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, na mudawe takuondoka takfanyo Mujitu akitambia innama nut'imukum liwajhi llah, fanya kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sadaka na kistomora inakuzuboa inakufanyoa inakudhukuranoa inakuije na kambiloa sadaka inayoajiri zaidi ni sadaka ya siri. Na karka waje wantu watakuondoka watakulontini ya arshi ya Mujitu mudaiwa iwe quribu zaidi. Wa rajulun tasaddaqa biyaminihi, muntu tomele chintu kamkono wa kubli mpaka wa kusoto hata hauna habari. Leo chizuboa dunia nzima sharti dhukura hadda nanko dimi fulani fulani jisi moi karkandila za shaitani hondoko hangamilizo amali khupeleko jannani khufanyo sababu khupeleka muloni ni ria. Mtume sallallahu alaihi wasallam dhukurile hade wantu lamna tatu ndio wakandra takpelekwa karkamulo. Moi Mujitu subhanahu wa ta'ala mpele mali Mujitu ambaye khupele fanyizeni ntomele wakilile fanyize jisika ajilio takambilo kodhele wanafakhi wetomele sulile wantu wana khusife kwa do oyo mashaallah ni sakhawa oyo hutomola pelekeni muloni amali nda janani akipeko muloni. Mingine mwenye ilmu somesheze mfanyize jisi kila chitu takabilo wanafakhi sule kwa doni shekhi kuzoa kusoa mbele kila chitu wanafakhi pelekeni muloni. Watatu tukuletoa amali za janani lakini zile kupeleka watu muloni ondoshele pigane jihadi kila chitu file nijisai nayo kupele tawfiki moja fanyize kahsa kilma yo kwa kadhabta takabilo wele wanafakhi sule watu kwa ni simba ni gasi mpelekeni muloni. Tahadhareni ayu alhababu fillah, shetani mbele mbele nidhamu yake mbele ya amali hureba sifanye khutowelele taka khangamiliza Zakaria. Mtume sallallahu alayhi wasallam riya shirkul asghar. Tahadhareni zaidi na kabilo wanazuoni ama salafuna salih wanakhambila kuwave mudave nakhfanyo jisawe ziwovuzo husho na zemazo usha sizionoa.
Na sadaka bora ni ije hupo muntu karabaze ahliye, hiyo takpata ajiri mara mbili. Moi ni kuwayo takpata silatu rahimi, kurunga chizazi. Ya pili nakupata ajiri za sadaka, uko nruo, uko mayayo, uko amio, uko yayo, kila tasayo kumera watu wengine wote mbele au ndio mustahiqi, takpata kama mara mbili thawabu kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Nyingine ya ahbabu fillah, katika zintu sura upendoa muntu kudadhalata katika mwezi wa Ramadhani ni husnul khuluq, muntu kwa akhlaqi zeni sura. Mtume sallallahu alaihi wasallam adie innama bu'ithtu liutammima makarim al akhlaq. Na mahala ingine Mtume sallallahu alaihi wasallam adile oyo muntu mwenye khuluqi sura hadire ukoma daraja as-saim al-qa'im, daraja ya muntu na fungo na masku na kusimama qiyamu layli na itafunga wala tasimama ajili ya akhlaqi za sura. Nini akhlaqi sura? Na kabiliwa tu'ti man haramak, muntu yakhurib lele muda tahajjud wekum paka ajili ya Mujib subhanahu wa ta'ala. Tasilu man qata'ak, yakhutinzile harusi hai taazia yo hai wektakenda kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa ta'fu amman zalamak, muntu yakhingile khudhulmile sina kuona tamafisha kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Husnul khuluq ni muhimu. Yingine muhimu katika mwezi wa Ramadhani ayu alahbabu fillah, oyo muntu na fungo Mujitu subhanahu wa ta'ala mpele special offer mpele kwa yeye dua ni mustajaba. Na takuona katika Qur'ani Mujitu subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara jisai ishikizo hizo aya za somo hizo na ahkamu ze, takuona mbele anzizeni ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, malize aya irashizo ni ayyaman ma'dudat, aya irashizo ni wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Tile hapo hapo nayo iko aya nyingine, uhilla lakum lailata as-siyami rafathu ila nisaikum. Somo zuzi lakini ndo kati na kati tile dua na kabiliwa kwa hayo ni muhimu na kukumbushoa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa hada thalathu da'awatin mustajabat, dua za watu lamna tatu hizo hujiboa moka moi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire as-saim moi karka au ni mtu na kufungo kalintoka andala kalintoka oni ka ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, oyo dua moi ka moi. China wana witu hapa wanapotero, china wake witu, china wengine maridhi, china wengine anawatawana kazi, china sula kila zintu kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Dua chirombeni ud'uni mbele Mujitu rasulawe kaanza kaina khupa habi ud'uni astajib lakum, mbele anzawe kufanya kazi yo mimi makiratirami kazi ya yokondoka kujiba fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i, mbele naye da'i nalombe idha da'ani tamjiba min Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa ni muhimu ayu alahbabu fillah wasi dua china kuondoa mikono thuluth al-layl al-akhir mudaye menewe hunado hal min taibin ukoso muntu sokweto toba leo misaha dhambi ze hal min mustaghfirin nani nasulo kwetu istighfara leo mimsamehe nani nao haja naondoke nifanyize haja ze wakati wa kabla ya tarawih hapo muda mtu ndosho tahajjudi menewe uko tayari khambile watu wengine wote wetalle kwaona kirali lewe ondoshero niko tayari khukasa na haja nikufanyirize. Allahu akbar. Pete direct line na presidente we kuwawe naambila yawe nasulo nana khudibo nana khuererisho na haja ni kufanyirize isa lata presidente u presidente ama presidente wote Mujitu jalla jalaluhu na khambila naambila na haja gani nikufanyirize. Hal min sa'ilin uko somo mape no haja leo chino haja huawadha shida hii shida hii, lakini mudawe fungula milango kuondoka kupeleka haja zo ila lile. Sasa ni muhimu wawe na kuondoka dua na dua kwawe na kudadhala moi karkazintu hurebo dua kujiboa ni muntu kuja cha kuja cha haramu shitira marungoni cha haramu cha dhulmu weta kuondora takulomba takulomba takulomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam fa anna yustajabu lahu mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil harami takuvunanga ya rabbi ya rabbi ya rabbi fa anna yustajabu lahu takujibowai. Isa ni muhimu kuwasi china kudadhalata fanya dua nyingi, lakini icho shtakhingilo katika malunguyo hali weke kunandala izo zote na oni zote inawe cha halali si chingine cha haramu. Mfano ondoshere hata pesa zo enze pete dolari 100 mbili zingine sikabile za haramu hangamiza izije nikaa stunguru tile katika ijunia izima tile stunguru ziwili ziwozero huoza zingine tete baldi nzima jisina sulaktawadila tete tile matete mawili tu ya amani ukhadiri kwa wela ukhadiri tawadila matete mawili tu hapo ya matete 20,000 lakini ndeka bile matete mawili ya amane Ini jisi ije nzimaye. Satena lazima chidadhalate chiwawe na sula dua zo kujibowa katika mwezi wa Ramadhani ama hata wakati mingine fungamana na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Riziki zo kabilo chitwe riziki zo tangu ilo duniani mpaka kuondoka zandishila ndiwe tutakuondoka kutisha ruhu yo kaenda kupiga uharamu dhulmu fanya na stakenda mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Yingine ya alahbabu fillah, islahul qulub, qalbi hizi kisafishe bushi, hiqdi, hasadi, uje skodi naye, uje misinzike, uje janaza ya sirashe, uje jisii, chimtie Mujitu subhanahu wa ta'ala moi katika sababu za ibada zawe takfanyo zitakhabalowa ni kwawe tindikene na nruo Islamu, tindikene na nruo. Wallahi leo wako watu wanasala misikitini pamoja inasalowa, lakini salamu tena kupananoa numba inakingilowa baba ama muntu na mkule hingira huyu na huyu hingira tena kupananoa salamu muntu na jirani tena kudoa tena kutiyo Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza ina sula kondora mikono kwa ina kujiboa, chimaliza Lailatul Qadri ikhpoa, dhambi zisamehowa. We muntu gafile mara moja tuna khira kumsameha, lakini we mtume Mujitu subhanahu wa ta'ala di ya ibadi innakum tukhtiuna bil-layli wan-nahar, maskuna muntin nafanya makosa wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Si maskuna muntin jina samehowa menzi urero gafile tukhadiri nawe kwa na msameha. Ndio lazima safisha kalbio, safisha kalbio kasani Mujitu subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama deni alyawma la yanfa'u malu wala banuna wana na mijumba kadhaa rasika haifi chintu illa man ata Allah biqalbin salim. Qalbi salimishona shirki, hiqdi, bushi zote hizo ondoshero ilo mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kalbio safi, safisha kalbio, ondoka sameha tasamehowa, ondoka rehma takurehmowa. Lazima Mujitu subhanahu wa ta'ala, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hanpendi Mujitu kinsameha nawe sameha, takuondoka tasamehowa. Akhiran ayuha alahbabu fillah, ziko zintu muntu chondoka chiwaye nakufanya humburbushiriza hasanati zake, kuondoka kodha wanafaki, kuondoka kwawe na kenda kazizo ni wanafaki na kenda na kukodisha huyu nafanya si sabe kupata pesa zawe kuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Mujir subhanahu wa ta'ala wanafaki, wallahi min uzeka alfu, kumbe naye uzeka 200. Wallahi mimi jisi, wallahi jisi mi wanafaki kila chintu, hata katika mwezi wa Ramadhani basi menewe na khambila tana haja kulatilo chakuja wala chakuna. Sasa ni muhimu ayu alahbabu fillah, chiko katika mwezi wa khairi, mwezi wa baraka, chisafishe kalbi zitu, jisai Mujitu subhanahu wa ta'ala kishpa zingine, chilete toba kila mara, chifanye istighfara, chihadire ndesere mfano ni kama gari chiwayo ipakila tele, chiwawe pete mzigo mingine pakila haikhadirowi mbele ishikiza hizo, ondoka ishikiza madhambi yawe nayo toba kamujitu, ndiyo maghfira ya chia iko nafasi yayo kingira tauba sikia kwa wawe itqun minan nari chia iko nafasi yayo kingira. Chena mnaomba Mujitu subhanahu wa ta'ala kila mwenye shida Mujitu subhanahu wa ta'ala mondolola shida ye, kila wazee wetu wajua filo Mujitu subhanahu wa ta'ala warehemu na kasiza jannatul firdaus al-a'la, na sina chirehemu na kila no haja ya apa Mujitu na kichuona Mujitu subhanahu wa ta'ala chisahila haja zetu inshallah ta'ala. Moyo wetu Mujitu nazidisha arani, Mujitu subhanahu wa ta'ala nazidisha afia, Mujitu subhanahu wa ta'ala nazidisha amani. Hawana kazi Mujitu afungula kazi za khairi, awaje wanao kazi Mujitu natila baraka na wazidira inshallah ta'ala. Nasi Mujitu nashpa tawfiki katika mwezi wa khairi una baraka, kila rahma za Mujitu zina kishikilo na sisi chirebelewa Mujitu nashpa na chirangala kaitwa rahma Mujitu chisameha dhambi zetu. Ramadhani chimaliza nawe chisamehela chila sila huri na mulo shpeta Lailatul Qadri chiwere min alfaizina almarhumina tashkuwa min alkhasirina almahrumin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.